Jumanne tarehe 4, siku ya Jumanne asubuhi, nikiwa nimelala, yani nilichelewa kuamka, lakini nilipoamka mida ya saa 3, Roho ya Bwana iliniamsha niombe sana na kusifu. Nikafanya hilo agizo. Kumbe aliona mbali, aliona roho ya mauti iliyotumwa kwangu. Nilipomaliza kuomba na kusifu, nikaenda kufua. Nilipoenda kufua, nyuki walipotoka, sijafahamu wametoka wapi. Walinisubiri tu nianike nguo za awamu ya kwanza, awamu ya pili nikavamiwa. Mtoto wangu akawa anakuja kunikimbilia, nikasema Mungu nisaidie mwanangu asing'atwe, Mungu niinue, nitetee, nisaidie. Basi yule mtoto wangu nikamnyanyua nikiwa nimezongwa na nyuki wasiokuwa na idadi. Nikakimbia kuomba msaada, ndugu akanikimbia, majirani wakanikimbia, nikatapatapa pale uwanjani, nikaathirika pale, nikalia, Bwana niokoe, Bwana niinue, sitokufa nitaishi. Nikiwa nabubujika na mapovu, nikiwa natokwa na machozi, nikiwa nipo kwenye giza nene, lakini Bwana akaniokoa, akanishindia, akanipa nguvu. Nikaenda chumbani kwangu, nikashika Biblia, akanifunulia neno Isaya 8 mstari wa 10. Nikajikuta naomba kwa uchungu, nalia, natoka povu, sina hali, ila Bwana nimemuona kwa mkono, nimemuona Bwana akinitetea, ana sababu nami, ila sina cha kutoa. Ninatoa hichi kibali, hichi kipaji cha makeup kwa ajili ya wanakwaya. Kila Jumapili wapendeze uso, wapendeze nywele, bure. Ni maagizo ya Bwana, ninayatii Bwana. Asante Bwana Baba, asante kwa maombi yako. Sumu imeyeyuka pale pale. Walizani nitalala kitandani, walitangaza niko hoi taabani, ila Jumatano nikaamka na nguvu, nafua, nachota maji. Lakini Bwana, jana Baba, lile tamko lotamka aliyotenda hivi, utamuona atakuja, atang'atwa na nyuki. Jana nafua pale pale, akaja mzee mmoja ambaye ni mkwe wa kakaangu aliyeoa mtoto wao, akasema pole mwanangu, akasema nyuki wamening'ata. Nikaingia ndani nikashukuru Bwana, asante kwa kunijibia ombi langu, maana nateseka, maana naonewa pale mtaani, maana watu wananichukia. Kwani nina nini Bwana? Kwani nina nini Bwana? Niokoe tena. Jana usiku ulimwengu wa roho naoteshwa mtego mwingine, mwanangu wanamtegea roho ya mauti, lakini nikainuka kwa hasira, nikafuta, nikabatilisha kwa jina la Yesu. Nimekuja kuaibisha shetani. Kakaangu ndo namuonea huruma, maana nyuki walimng'ata, imani hana kama yangu. Naomba Baba nisaidie, kakaangu ameng'atwa, sumu kama ilivyonitoka mimi naye ikamtoke, maana analalamika tumbo. Niondoshee hii roho ya mauti ya mwanangu.
Aya masaya, pigie Yesu makofi.
Nampenda Yesu jamani, ninamuona kwa matendo makuu, ninamtii kuanzia leo chini ya madhabahu.
Pigie tena Yesu makofi. Unaweza ukaona kama ni rahisi, lakini muhusika
Nyuki hao wamenyauka kwa maombi, nyuki wamenyauka kwa maombi, maana sikuwa na jinsi. Nikaomba, nikachukua damu ya Yesu nikajimwagia.
nyuki wamenyauka kwa maombi.
Wamenyauka kwa maombi na neno.
Nifungulie, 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 nifungulie tafadhali.
Oh, haleluya,
Nyuki wamenyauka kwa nyuki wa kichawi.
haleluya,
Ay, ay, ay.
haleluya, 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 haleluya.
Ay, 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 ay. Ah, jamani. Ay, ay.
Bwana, nimerudi tena.
Ah.
Yesu,
Jamani, nyuki wa kichawi wamenyauka kwa maombi. Sema tena amen. Sema tena amen. Sikiliza, ni kitu gani kimewanyausha?
haikuwa rahisi,
Wakati anashuhudia, mimi kuna kitu kimenivutia sana.
haikuwa rahisi jamani, na kweli.
Na mstari wa 10 anasema, Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Sema tena amen. Na mimi natangaza Bwana yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shout say hallelujah. Ah, yeah. Sio kazi rahisi. Nyuki wamenyauka kwa maombi. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo hawa sio nyuki yani.
Okoa nafsi yangu.
Natangaza Bwana kushangaza na wewe. Kwa sababu hao nyuki anasema wanakuja kwake tu kumng'ata yeye tu peke yake. Eh? Hebu msimamishe. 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 Na mimi nataka niseme kitu. Yaani cha kwanza, wala asiwe na tashwishi. Kwa nini mimi? Ni kwa sababu una kitu ambacho wengine hawana. Sema amen. Yaani wewe unapambana kurudi kwenye nafasi yako, kwenye uhalisia wa maisha yako.
Napigwa, napigwa tu, napigwa.
Anapambana kurudi. Na huyu ni mbeba riziki wa familia.
Oh,
Amebeba majibu ya watu.
sadaka hiyo Mungu ipokee, sina kitu cha kutoa.
Ameipokea. Inua mikono yako juu. Na mimi natangaza. Sasa umesema kuna mtu pia ameng'atwa hapa na nyuki.
Mzee mmoja kaja jana asubuhi muda ule ule.
Mzee anasemaje?
Sijajua kama alikuja tena kunijaribu, lakini alinikuta naimba na kusifu. Nakuja tu ghafla anasema, mwanangu pole. Nikamwambia asante, lakini na mimi nyuki wamening'ata.
Na yeye
Wapo pale shamba lile pale nilikuwa nalima.
Na yeye kang'atwa.
Nikaingia ndani nikasema kama ndio yeye Bwana, fanya jambo. Ndio maana nikaja na hizi nyuki jamani, sijapangwa.
Kwa hiyo subiri kwanza sasa.
Siombe atokee.
Sasa sikiliza. Kwa hiyo kama ni yeye ang'atwe tena.
Yaani Mungu afanye vile atakavyo, nimechoka.
Sio atakavyo, vile wewe unataka, wewe unatakaje? Sema amina. Sema tena amen.
Ang'atwe tena.
Sema wapigwe.
Pigwe.
Sema tena wapigwe.
Wapigwe.
Na ujumbe wangu leo unaitwa maombi hatari.
Oh.
Sema tena amen. Yaani maombi hatari zaidi. Maombi hatari. Leo tutaachilia. Sema tena amen. Sema tena amina. Nataka nitamke neno kwamba vile Mungu amekutetea, amekutetea na nyuki wamekauka kwa maombi, kwa neno, wala mwanao hataguswa.
Oh,
Sikia hiyo, mwanao hataguswa.
Hori.
Nimesema hataguswa mwanao.
Hori.
Nimesema mwanao hataguswa, hakuna mauti.
Hori.
Nimeifunga mauti. Na wakiendelea kufuatilia tena, wao watakufa. Na kanisa liseme amen. Liseme tena amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Glory.